Yapo maombi aina ngapi? Yapo maombi ya aina tatu, lazima utambue hilo. Haleluya. Maombi ya kwanza ni maombi ya kawaida ambayo ni maombi kati ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, maombi ambayo yanamwendea Mungu kwa hitaji la kitu fulani hivi. Haleluya. Yaani maombi ya hitaji bila kufunga. Namba mbili, maombi ya maagano. Haleluya. Unaweka agano lako wewe na Mungu kwamba Mungu ukinifanyia hiki na mimi Mungu nitafanya hiki. Yaani unaingia maagano kati yako wewe na Mungu, yaani ni maombi ya maagano. Unaweka nadhiri kati yako wewe na Mungu. Unapoweka nadhiri yako wewe na Mungu kwa kuomba, Mungu ukinifanyia hiki nitafanya hiki, Mungu ukinifanyia hiki, hili jambo hili nitalitendea kitu fulani. Haleluya. Tumeona jinsi Hana alivyoenenda kule Shilo wakati anamimina moyo wake mbele za Mungu, akasema, Bwana, ukinipatia huyu mtoto mimi nitamtoa mbele zako daima na kutumikia. Haleluya. Yale maombi ya nadhiri au maombi ya maagano. Haleluya. La tatu ni maombi pamoja na mfungo, maombi ambayo ya mahitaji unayoambatanisha na mfungo. Ndio kama sisi kwamba tumeweka mahitaji yetu mbele, tumeambatanisha na mfungo. Haleluya. Kwa hiyo maombi kama haya lazima utambue kabisa kwamba maombi haya yote ni aina ya maombi, yapo ya rehema, yapo ya nini, lakini nimekukulia kidogo kidogo tu upate kutambua. Lakini sisi tumesimama zaidi kwenye namba tatu, maombi pamoja na mfungo, ya mahitaji yetu pamoja na mfungo. Ina maana tumepeleka mahitaji yetu mbele zake Mungu, tukaona bado haitoshi, ni vile vile tujitike katika hali ya unyenyekevu na utii kwa kufunga, ili tupate kumfikia Mungu, ili tupate kumwendea Mungu katika hali tukiwa tumefunga na miili yetu tumetiisha mbele yake Mungu kwa unyenyekevu. Haleluya.